Bwana Yesu asifiwe. Karibu katika ibada ya asubuhi ya Anza Siku na Bwana inayokuja kwako na mimi Pastor Myamba. Na leo tunaenda kufanya mambo mawili kwa wakati mmoja. Jambo la kwanza kabisa kubwa ni la kujiweka wakfu siku ya leo, ikiwa ni siku ya Jumatatu. Ni kawaida yetu huwa tunajiweka wakfu kwa Bwana kwa ajili ya kubarikiwa wiki hiyo. Kama vile ambavyo Mungu alisema na Musa katika kile kitabu cha Kutoka sura 32 mstari wa 29, Biblia inasema Musa akasema, jiwekeni wakfu kwa Bwana leo, naam kila mtu juu ya mwanawe na juu ya ndugu yake, ili awape baraka leo. Kwa hiyo zipo baraka za kujiweka wakfu kwa Bwana. Tunapoenda mbele za Bwana na kuianza wiki yetu, tunajiweka wakfu kwa ajili ya kubarikiwa. Na ndivyo ambavyo tumekuwa tukifanya kila siku, na shuhuda mbalimbali tumeona watu wakibarikiwa wiki zao zikiwa na baraka na neema kwa ajili ya kujiweka wakfu kwa Bwana. Na leo tutaenda kujiweka wakfu kwa Bwana, tutaenda kufanya maombi ya kujikabidhi mbele za Bwana ndani ya wiki hii, tukimwambia Mungu baraka zote zilizoamriwa adui asizizuie zipate kutujilia. Lakini tutajiweka wakfu mbele za Bwana kuruhusu ulinzi wa Mungu, kwamba tukatengwe na uharibifu wote wa nguvu za giza, kwamba kupitia alama ya kujiweka wakfu katika ulimwengu wa roho, adui asituguse, adui asiyaone maisha yetu, adui asione afya zetu, adui asiwaone watoto wetu, asione ndoa zetu, asione uchumi wetu. Mahali popote adui alipopanga kufanya uharibifu asifanikiwe, kwa sababu tumejiweka wakfu kwa Bwana. Kwa hiyo tunapoenda kujiweka wakfu kwa Bwana, ni alama katika ulimwengu wa roho inawekwa ambayo inamzuia adui asiaguse maisha yetu. Na ile alama adui anaijua, yaani akishaona umejiweka wakfu kwa Bwana, basi hawezi kukugusa, automatically anaiona na anakuacha, kwa sababu hawezi kukugusa wewe ambaye umeshajiweka wakfu kwa Bwana. Anajua kabisa mtu huyu ana agano na Mungu wake kwa ajili ya wiki hii, kwa hiyo siwezi kugusa maisha yake. Anapoona mtu umejiweka wakfu kwa Bwana, anajua mtu huyu ana agano la ulinzi kwa Mungu wake, siwezi kumgusa. Kwa hiyo kama aliandaa ajali mbalimbali kwa ajili ya wewe kukukuta, hazitafanikiwa. Labda wewe hujajiweka wakfu, lakini kama umejiweka wakfu kwa Bwana na kumwambia Mungu ninajiweka wakfu kwa Bwana, na umeshika sadaka yako njema kwa Bwana kujiweka wakfu, tayari katika ulimwengu wa roho unawekewa alama ambayo adui akitaka kuja kuweka uharibifu wowote hawezi kufanikiwa. Ajapotaka kuleta giza lolote alitaweza kufanikiwa wiki hii. Kwa sababu gani? Umejiweka wakfu kwa Bwana. Mahali ambapo alikuwa akija akileta hasara, hasara haitakuja fanikiwa kwa sababu umejiweka wakfu kwa Bwana. Kwa hiyo kuna nguvu katika kujiweka wakfu kwa Bwana, ni alama katika ulimwengu wa roho. Lakini alama hiyo hiyo huwa inawakilisha ya kwamba watu hawa wanapaswa kubarikiwa, mtu huyu anapaswa kubarikiwa. Kwa mnapojiweka wakfu kwa Bwana, ile alama katika ulimwengu wa roho inayodhihirisha uhalali wa wewe kubarikiwa. Bwana anaenda kukubariki sawa sawa na alivyosema hapa, akaweka neno kwenye kinywa cha Musa. Musa akawaambia wana wa Israeli, jiwekeni wakfu kwa Bwana leo, ninyi na watoto wenu na familia zenu, ili muweze kubarikiwa na Bwana. Kwa hiyo unapojiweka wakfu, unawetengeneza alama katika ulimwengu wa roho ya kubarikiwa na Bwana. Lakini tunaenda mbele za uso wa Bwana kwa ajili ya mfungo pia wa siku zile 7 ambazo tulisoma katika kile kitabu cha Mathayo sura ile ya 17. Tulisoma halafu tukaona Biblia inasema ya kwamba mambo mengine hayakuwezekana isipokuwa kwa kusali na kufunga. Nataka nisome tena halafu baada ya hapo tuende kwenye maombi. Tukisoma katika kile kitabu cha Mathayo sura ya 17 mstari kuanzia wa 14, Biblia inasema, nao walipoufikia mkutano, mtu mmoja akamjia akampigia magoti akisema, Bwana, umrehemu mwanangu, kwa kuwa ana kifafa na kuteswa vibaya, maana mara nyingi huanguka motoni na mara nyingi majini. Nikamleta kwa wanafunzi wako wasiweze kumponya. Yesu akajibu akasema, enyi kizazi kisichoamini kilichopotoka, Nitakaa pamoja nanyi hata lini? Nitachukuliana nanyi hata lini? Mleteni huyo kwangu. Yesu akamkemea pepo, naye akatoka. Yule kijana akapona tangu saa ile. Kisha wale wanafunzi wakamwendea Yesu kwa faragha wakasema, mbona sisi hatukuweza kumtoa? Yesu akawaambia, kwa sababu ya imani. Nawaambia, mkiwa na imani kiasi cha punje ya haradali, mtauambia mlima huu, ondoka hapa uende kule, nao utaondoka, wala halitakuwako neno lisilowezekana kwenu. Lakini namna hii haitokei ila kwa kusali na kufunga. Tunaona Yesu anaongea kwa habari ya hakuna jambo lisilowezekana. Anaeleza kabisa kwamba hakuna jambo lisilowezekana kwenye imani. Lakini ili mambo yatokee, lazima kuna mambo tuingie katika viwango vipya. Anaeleza kabisa ya kwamba hakuna lisilowezekana kwetu, hakuna kwa imani, hakuna. Lakini ameweka, ukisoma kwenye Biblia utaona wameweka mabano. Anasema lakini namna hii haitokei ila kwa kusali na kufunga, kwamba kuna mambo ambayo lazima tufunge, tuombe, tufunge. Kumbe kuwezekana kutokea ni lazima, kwa imani yote yanatokea. Lakini kuna mambo ambayo hata ukiweka imani kwa 100%, imani lazima iambatane na maombi ya mfungo, kuruhusu mbingu ziachilie. Umeweka imani, na ndio maana Yesu akasema ya kwamba inawezekana, kwa maana hamna mkiwa na imani kiasi cha punje ya haradali, mtauambia mlima huu ondoka hapa uende kule, nao utaondoka, wala halitakuwako neno lisilowezekana kwenu. Halafu anaweka kwenye mabano, lakini namna hii haitokei ila kwa kusali na kufunga. Bano mwishoni huku nyuma anasema hakuna litakaloshindikana kwenu, hakuna ambalo halitawezekana, yote yatawezekana, lakini kuna mambo ambayo ni lazima tufunge na kuomba. Yaani aina ya maombi lazima iwe ni ya mfungo. Sasa yapo mambo ambayo aina ya maombi yake lazima iwe ya mfungo, na ndio maelekezo yanatoka hapa. Haimaanishi kwamba kila utakachoweka imani basi kitatokea. No, no, no. Biblia inasema hapa, mkiweka imani kiasi cha punje ya haradali, hakuna jambo ambalo litashindikana. Hata mkiambiwa mlima huu ng'oka, utang'oka. Lakini anaweka kwenye mabano, mambo mengine hayo sasa hayawezi kutokea kwa namna hii mpaka ufunge na kusali, ama uombe na kufunga, maombi ya mfungo. Na ndio maana tunaenda kumwambia Mungu tumekuja kwa ajili ya kufunga, kwa ajili ya kuruhusu. Kuna mambo fulani hivi, sio kwamba hatuna imani, umeyatambulisha kwamba kuna mambo fulani hivi hayawezi kutokea pasipo kufanya maombi ya mfungo. Mengine unaweza ukafanya maombi ya kawaida, kuna mengine lazima usindikize na mfungo. Na sisi tumekuja, tunahitaji kukuona Bwana, tunahitaji kukuona we Mungu uliye hai. Nataka leo uweke haja za moyo wako mbele. Tutafanya mambo mawili kwenye mfungo huu wa siku ya kwanza. Ya kwanza, unaweka haja za moyo wako ambazo unatamani kwamba mambo haya yameshindikana kwa hali ya kawaida, na kuja kwako Bwana na mfungo uyalete. Lakini hapo ambayo utaendelea kujitakasa, kuna jambo jingine ambalo utaendelea kujitakasa. Kwa utaendelea kujitakasa mbele za Bwana, utaendelea kuomba ile Zaburi ya 51. Leo tutakuwa tukisoma ile Zaburi ya 51. Nataka uende uisome, kwa ajili ya muda sitaweza kuisoma, lakini nataka uende ukaisome ile Zaburi ya 51, uirudie, ujitakase. Unaendelea kujitakasa, umwambie Bwana nitakase, nioshe. Kipindi unajitakasa na kujiosha, unaleta haja za moyo wako ambazo unaona hizi zinahitaji mfungo, unazileta, na tutakuwa pamoja, tutaomba kwa pamoja kwa upendo kabisa. Na mimi natamani kuziona hizo hoja zenye nguvu ambazo unataka kwenda nazo kwa Bwana. Unaweza ukashirikishana na mimi ukaniambia, mtumishi wa Mungu, kuna hivi na hivi na hivi, nataka Bwana anione katika wiki hii, alafu tutaanza kuomba kwa pamoja. Kwa hiyo tutafanya mambo mawili. Kwa hiyo jumla yake ni mambo matatu, niainishe. La kwanza, tunaenda kujiweka wakfu kwa Bwana. Tutafanya maombi hapa, utashika na sadaka yako, utaachilia kwa Bwana kwa ajili ya kujiweka wakfu kwa Bwana.
La pili, tunaenda kujitakasa. Tutaendelea kujitakasa siku ya leo, siku ya kwanza ya mfungo wetu wa siku ya kwanza, kujiweka safi mbele za Bwana kupitia Zaburi ya 51 na maandiko mengine ya kujitakasa utakayoweza kuyapitia kwenye Biblia. Lakini la tatu, tunaenda kutamka, kumwambia Mungu jambo hili, kwa sababu Biblia imesema mambo mengine hayawezekani pasipo kufunga na kuomba, kwamba jambo hili ndio ninalokuja nalo kwa mfungo siku ya leo. Yawezekana ikawa ni ndoa yako ambayo inapata misukosuko, yawezekana ikawa ni uchumba wako ambao hautokei, yawezekana ikawa ni afya yako ambayo imekuwa ni ya mgogoro kila wakati na watoto wako wamekuwa na afya mbaya. Yamkini ikawa ni jambo lolote kazini kwako ama kwenye biashara yako ama madeni. Unaambia Mungu, nimetamani hili nije nalo kwa mfungo. Basi tutaomba kwa pamoja na tutalitembea nalo hilo na mengine atakao kuwa hapo kwa pamoja mpaka mwisho wa mfungo wetu. Lakini niongee kwa wale watu ambao wana changamoto ambazo hazizuiliki na zimewafanya wasifunge, basi uendelee kusikiliza hizi ibada na kuendelea kufuatisha yote tutakayokuwa tukiyaeleza kwa ukaribu sana. Yamkini wewe una changamoto yoyote ile, labda unanyonyesha kachanga ndio umejifungua jana na mambo mengine kadha wa kadha, na hauwezi kufunga, basi unaweza ukaenda pamoja nasi. Usiache kusikiliza chochote kinachotumwa ambacho kinaachiliwa kwenye ibada za asubuhi za Anza Siku na Bwana, ama ukaacha kufuatia maelekezo yote. Kila maelekezo, kama ni sadaka toa kwa uaminifu, kama ni kuomba sikiliza maombi. Hata kama umeshindwa kufunga kwa changamoto fulani, basi hakikisha unafuatilia. Lakini wewe ambaye umeweza kufunga, usiache kufunga. Wewe ambaye una vigezo vyote vya kufunga, hakikisha umefunga. Kuna mambo Mungu anaenda kuyaachilia ambayo hayakuwezekana kwa hali ya kawaida. Nataka tuende mbele za Bwana. Baba Mtakatifu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu uliye hai, ninakuja mbele ya uso wako nikisema asante kwa ajili ya Jumatatu njema ulioifanya. Tunajiweka wakfu mbele ya uso wako, tutengwe na giza lote katika ulimwengu wa roho, lisipate nafasi kuja kuyagusa maisha yetu, wala maisha ya watoto wetu, wala kazi za mikono yetu, wala biashara zetu. Mungu uliye hai, tunajitenga na giza lote, halitapata mamlaka kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Tunapojiweka wakfu kwa Bwana, e Mungu uliye hai, tunajiweka wakfu kwa maneno ya vinywa vyetu na kwa sadaka tulizozishika mikononi mwetu. Tunapoachilia sadaka, e Mungu uliye hai, sadaka ikapiga kelele kutupa uhai, furaha, amani, ushindi katika jina la Yesu. Tukajitenge na giza lote, ajali mbalimbali, spiritual attacks, uvamizi wa kiroho, magonjwa ya kila aina, uharibifu wao wote hautatuona kwa jina la Yesu. Tunapojiweka wakfu kwako Bwana, tupe amani, tupe ushindi, tutembee kwenye ushindi wako. Adui asipate nafasi kwa namna iwayo yote, katika jina la Yesu Kristo na katika damu ya mwana kondoo. Baba, nakushukuru kwa neema yako na rehema zako. Asante kwa mkono wako, e Mungu uliye hai, maana tulipojiweka wakfu kwako Bwana, hakuna giza litakalotuona. Lakini Mungu uliye hai, umetutenga tukabarikiwe. Wiki iwe ni wiki ya baraka kwetu, tukaione neema, tukaone kufunikwa na nguvu zako, tukaone kibali, tukaone kutetewa, tukaone nguvu zako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu uliye hai. Baba, asante kwa neema yako, asante kwa mkono wako, sifa na heshima ni vyako Jehova. Mungu uliye hai, nakushukuru kwa ajili ya mfungo siku ya leo, mfungo wa siku 7, na leo tunaanza. E Mungu uliye hai, tunaomba Bwana uturehemu sisi sawasawa na fadhili zako, na kwa kiasi cha wingi wa rehema zako uyafute makosa yetu yote, ututakase kabisa na uovu wetu wote, utufanye kusikia furaha na shangwe ndani ya mioyo yetu, tukatembea kwenye mfungo huu katika utakaso na usafi. Mungu uliye hai, tunapoendelea kujitakasa, tupe neema na rehema katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Na tunapozileta haja zetu, ambapo umesema kwa namna hii haiwezekani isipokuwa kwa kusali na kufunga. Yapo mambo ambayo Mungu tunakuja nayo kwenye kiti chako cha enzi kwa kufunga. Tunaomba Bwana ukatutazame, ukayajibu kwa moto katika jina la Yesu Kristo. Yajibu kwa moto katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu uliye hai. Baba, asante kwa rehema na neema, sifa na heshima ni vyako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Amen, amen, amen. Mungu wangu akubariki sana kwa maombi haya kujiweka wakfu. Utashika sadaka yako njema, utaiachilia, lakini pia Kwa yale mambo ambayo unasema haya mambo ninahitaji kuja nayo Mungu kwa ajili ya kufunga na kuomba. Utakapoyaainisha utashika pia sadaka yako, utaachilia, ili Bwana anapoiangalia sadaka akaangalia uhitaji wa moyo wako katika mfungo huu. Basi Mungu wangu akubariki sana. Unaweza ukaachilia sadaka zako hizo katika ile lipa namba ya M-Pesa ambayo ni 57 78 76 0. Hiyo ni lipa namba ya M-Pesa. Ama unaweza ukaachilia sadaka yako kwenye namba za mawasiliano ambazo ni 0713 84 21 23 au 0744 98 25 17 au 0686 95 30 30 au 0625 95 30 30. Mungu wangu akubariki na uwe na siku njema. Amen.